How are you, my people? How are you doing today? I hope and trust that you're doing fine. Welcome back to my YouTube channel, and if you are a visitor, if you are new to my channel, don't forget to click on that subscribe button. Don't forget to turn on those notification bells so that each time I get to upload a new video, you'll be among the first people that are going to watch my content. And do not forget to click on the like button each time you get to watch a video. You can also leave a comment so that I get to know what you think about that particular video. So guys, in today's video we are going to talk about 10 things that we are not supposed to ask from people, however close we are. If they haven't shared with you about these 10 things, do not be quick to ask for information about it, however close you are. Why? Let's get to find out in this video. So karibu guys, and let's get to discuss. So my people, the first thing I'm going to talk about is relationships. Yaani watu wanapewa pressure hapa nje like nothing, like nothing, huh? Unaonekana tu na mtu, ulikuwa maybe unaenda mtoni ama ulikuwa unaenda sokoni, mkapatana tu na mtu mkasalimiana, and people are like, "Yule ni nani? Yule ni nani mlikuwa na yeye, eh?" Ama ulikuwa tu waenda somewhere and then a friend got to maybe drop you somewhere and people are like, "Oh, who is that? Mkoje na yeye?" So, some of these things, by the way, zinafanyanga mtu ana feel very uncomfortable. And I could like to tell people, if you're a friend to somebody and you feel maybe they are dating or they are getting close with somebody out there and they have not told you, even if it's your daughter, even if it's your son, even if it's your mother, your relative, your colleague or friend or neighbor, don't be quick to ask people about their own relationship status, especially when they have not told you. Unaweza pata mtu ako na sababu zake za kutokuambia. Maybe they are not even dating, maybe there is nothing going on, or maybe they've not come to that stage ya kuita whatever that they may be sharing a relationship, or maybe the relationship is heading nowhere, because it is actually pointless leo nikuje nikwambie this is Kevo and is my boyfriend na sijamjua, maybe somebody we just met. Kesho upate there is no Kevo in my life. Tena kesho kutwa unipate na Brayo and then I'm like, "Oh, now this is my new boyfriend," or blah blah blah. Yani sometimes unajua ina draining mtu, so people like to take their time, and I honestly feel like watu wanafaa kupewa nafasi yao so that they get to make their own decisions, na sio lazima mtu akwambie kenye inaendelea kwa maisha yake, because maybe we kama unaona mtu, somebody is trying to hang out with somebody, it can be maybe they are trying to know each other, ama these people are getting to they have maybe a deal, a business deal or something, ama other friendship with no strings attached. We have such a kind of relationships nowadays. Lakini sasa utashinda unaambia mtu kila mtu eti, yani mtu anakuja na kuuliza kila mtu mwenye unaonekana naye, watu wanaona ni kama there is something going on between you. Mm? If somebody has not found it fit to sit down and discuss whatever it is about a relationship, ama kwa na mtu mwenye unawaona na yeye, ama their relationship status generally, do not be quick to ask people, sababu unamuuliza umfanyie? Mm?
If people don't feel comfortable sharing that information with you, just keep it. The second thing I'm going to talk about is marriage. Kwanza hiyo marriage. Msichana unafika 25, and then you've not taken home a man, unaanza kupewa pressure, unaanza kutiwa pressure. Yani people feel like after college immediately, kwanza hata ukiwa college watu wana feel like you should be with your soulmate already. People start questioning, people start asking questions zenye hata sijui nitazitaje. Yani huwezi hata enda nyumbani, huwezi hata kuwa na money. You try getting home maybe during the festive season ama wakati uko na nafasi, maaunty zako, the whole kijiji, pastor, babu yako, shosho yako, maaunty zako, everybody's just on your neck. They're asking, "Umekuja na nani? Umekuja na nani? When are we going? Tunakula pilau lini? You know, tunakula pilau lini?" You just saw somebody with their boyfriend or girlfriend the other day, alafu uko zile za mimi mnialike pilau. Or you came along a photo on Facebook ama Instagram ama anywhere, maybe these people were hanging out together and you're like, "Tunakula pilau lini?" Why are you forcing this person to get married that quick? Is it your marriage? Are you the one who's going to pay dowry? If people haven't found the perfect person, it doesn't mean it kila mtu mwenye unamwona naye they'll end up being with that person. It can be maybe ndo wanataka kujuana, ama mtu hajapata ribu yake, ama mtu hata maybe hata watu wengine unapata hata mtu hana hiyo marriage whatever in mind, or they are not stable enough to be in a marriage, or they are not, yani they are not just for it. People should not be applying pressure to people to get married. That is not your business. Wewe, if your marriage is working, basi fine. Alafu hata unapatanga watu wengi wenye wanashindanga wakiuliza hivi ni wale watu their marriages are not even working. Kama ni pale pale nyumbani unapata maybe this uncle, this particular auntie of yours, maybe I'm uncle ama whoever, ndio wako na issues kama gunia mzima za kusolve about their marriage, whatever. But now here they are wanakupea pressure wewe uoe, and you don't even find a reason to get married. You know, sometimes parents, let me tell you something. If you're a parent and you're watching this and your children are taking long to get married, ama if you have siblings that are taking quite long to get married, we have people in their 50s, in their 40s, people heading hata to retirement na hata hawajaoa. Kindly check the background. Unapatanga these people, they have a reason as to why they don't want to hurry into that marriage. Either because you as parents, you are living a life that hata these kids wanaona tu ni kama if this is marriage then I don't want to be in it. Ama they are hanging out with friends who wenye wakiangalia tu mandoa zao, they are not even working. Na mtu anaamua tu, ah, mimi when I want to get married sitataka kufika hii level, you get it? But here you are, unapea mtu, unatia mtu pressure not knowing that you are the reason actually yenye huyu mtu hataki hata kuharakisha hiyo ndoa. Before you get to pressure somebody to get married, look at your relationship. Is it even working? Is it a relationship that mtu ataangalia aseme, I want to get married and be like so and so's relationship ama marriage. The third thing I'm going to talk about is about kids. Whew, kwanza this is so common. This is so common. It is very common. Yani unapata mtu kama wameoana leo, you are expecting to see that woman very pregnant, heavily pregnant the second month. Umeolewa kwa boma na wamama wako very keen, asubuhi wanataka kuona ukiamka ukienda kama unatapikana pale kwa kona. If they don't see any signs, wameanza kuuliza maswali. If it's a friend of yours ameolewa, they have started staying together. Kwanza hao watu wenye wanafanyanga harusi, yani mimi nawafeelianga tu sana. Yani si watu mnapewanga pressure hapa nje we. Mlifanya harusi jana and people are on your neck tomorrow. Eti sasa ni watoto tunangoja. Sasa tunangoja chai ya watoto. Let me tell you something. Watoto ni Mungu hupeana.
And nowadays we have so many ways in which we do control about these marriage things. So unaweza pata hata watu wakioana, there are some decisions zenye they do make as a family, decisions that sio lazima uambiwe wewe as an outsider, decisions zenye they are best known to the people that are concerned, that is the husband and wife plus their God. So ukiona mtu wako ameoa and then it's one year down the line, 2 years down the line, wacha kupata na watu kwa barabara mnaanza kuuliza mtoto amefika umri gani na hujaona huyo mtoto. Wacha kuanza kutia watu pressure kupata watoto, ni kama wewe ndio unaenda kuwalelea watoto. Some people might be undergoing medical conditions hapa nje, they are honestly looking for kids na watoto hawajaweza kubarikiwa na watoto, ama it is a personal decision, ama they want to chase after something first ndio mtoto akuje. Yani people can plan their lives. Na ukiona rafiki yako is not sharing with you about such delicate matters, wacha kujifanya mjeuri. Eh? Know your space in people's lives. Wachanga kushinda unauliza watu mnazaa lini. Yaani mtu hata unafanya harusi unapotea, hata ndio maana mnaonanga hata watu umesikia tu msichana fulani ameolewa ama kijana ameoa and now they've gone, wameenda wameenda, hata hawataki kurudi nyumbani. It's because of those questions of yours. Mnashindanga mnauliza ni kama nyinyi ndio mnapea watu watoto. It is not actually right. Sometimes you might be asking questions that can be hurting people. Mm. If you really need to ask, find a wise way of getting to extract information, and sio kwa kila mtu, sio kwa kila mtu, eh? Huwezi shinda unapatana na kila mtu and then unamuuliza mtoto mnazaa lini. Sio kwa kila mtu. First of all, get to know your place in people's lives before uanze kuulizia about watoto. And whatever the case, wewe jua wewe sio Mungu. Yeah. The third thing that I really want to talk about is residency. Yani I don't know about you, but where I come from, watu, but not even where I come from. Siku hizi nani wanatakanga tu kushinda. People want to live their own private lives. Sasa unapatana na mtu tao, maybe you are coming from the same village ama ni mtu mnajuana, maybe mlisoma naye, like the first thing you want to know is about wanaishi wapi. What is your business about where somebody lives? Honestly, wengi unapatanga they just want to know about your living standards. Si ati hata wanataka kujua eti kwa uzuri, but wanataka tu kujua ndio wakuje huko waone venye unaishi maisha yako. People just want to use all the excuses wafike tu kwako so that they get to compare themselves with you. For what? Mbona unataka kujua kwenye mwenzako anaishi? Eh? Why? Why do you want to ask people where they live? Patana tao, sometimes by the way, patananga huku tao, fanya vitu zenu na huku. Wachanga kwenda kwa manyumba za watu because hizo ndo zinafanyikanga and then unapata sasa watu wameanza kukosana. Wameanza kukosana kwa nini? Mtu alikuja kwa nyumba ya mtu, akakuja kumbe alikuja kutafuta maneno, alikuja kuona venye unaishi, mtu alikuja kuona kwako, ndio hata wakufanyie venye wanataka kufanya. Mm? Be private, and being private is not a crime. Sometimes if you don't want people to know where you live, mtu akikuuliza we lenga. Yeah, watu wazoee, watu wazoee. If I have not invited you to my house, if you're not welcome to my house, then I don't see any reason as to why you want to insist to come to my house. Sana sana unapatanga tu ni mishene, sio hata kitu ingine. Another thing that I want to talk about under that topic ya residency is about how people live, yani the living standards of people. Unapata mtu hata umemwalika vizuri, umemuita kwa nyumba, amekuja kusalimia, their eyes are just all over.
They want to see every detail in your house, right from the bedroom, which is your private room, to the bathroom, to the kitchen, to everywhere. And then mtoto wengine hata mtu atashinda anakuuliza, "Aya, sasa mbona unaishi hapa? Like maybe nyumba it's not even worth it. Mbona sasa unaishi hapa? Mbona sasa unaishi kwa matope?" You know? Tunakuanga hivyo. Eh? Unataka kwenda kusalimia rafiki yako and then anaishi huko kwa matopeni huko. Eh? Maybe you are not used to such a places and then uko zile za haki, sasa unafanya nini hapa? My friend, can you relax for a minute? You are not paying for that, you are not paying for that residency, you are not paying for that house, you are not sustaining that particular person's lifestyle, and that is where they feel safe, that is where they feel comfortable, ama that is where they can afford. So you coming to ask people questions about their living standards ama venye wanaishi tu, it is just wrong. Do not ask unless you want to offer help. Another thing that I really want to talk about is academic grades. Unapatanga especially wakati mtihani zinatokea, class 8, form 4, yeah, hizo ndo zinakwanga very common huku Kenya. Mnataka kujua, yani mtoto amekuwa akienda shule, wewe hujawahi fikiria hata huyu mtoto akifukuzwa school fees umpate kwa barabara umuulize ni nini, akwambie nimefukuzwa school fees. Huwezi hata toa 20 bob umwambie enda hii ukanunue kalamu. Huwezi bother hata kumuuliza ni pesa ngapi, eh? Usaidie hata mzazi, msaidiane, msomeshe huyu mtoto. You are not supporting this particular kid ama student anywhere, but exam ikitangazwa uko na list ya kijiji yote kutoka huko ile kona ingine mpaka ile ingine. You want to know kila mtoto aliscore nini. Like, are you okay upstairs ama something? Are you okay? Are you like really? Sometimes you're just ridiculous for nothing. People want to be in people's affairs vibaya sana, mpaka unashinda sasa wanataka kumroga ama wanataka kumfanyia nini? You don't even know hata huyu mtoto alikuwa anasoma wapi, huyu mtoto venye Kenya amepitia mpaka amefika kwenye amefika. But exam ikitangazwa tu namna hii, you are there. Another thing that I want to talk about is about relationship matters also, sio kama ile ingine. Now in this case, labda umepata mlifanyia msichana harusi ameenda, ama sio harusi hata, labda alienda tu, ama kijana alileta bibi nyumbani and then they've been there for quite some time, and then all of a sudden ukakuja ukapata one day this particular person aliletwa hayuko, either ni bibi ama wife. Unaamka tu unapata maybe they have their own issues, so wameachana, maybe wame break up or something. Wewe na maswali zako, you want to know ni nini ilifanyika, eh? Wewe uko pale, maybe jirani yako umeamka tu ukapata they are not there, hayuko kwa nyumba yake tena. Maybe you are maybe a friend, ama you are family, ama you are neighbor. Wewe ndio sasa unachukua simu, you want to call, "Siku hizi sijai kuona, kwani what happened? Yeah? Leo nimeona Kevo ameleta mtu mwingine, kwani what happened? Are you not in the house? Kwani mliachana?" Like, what do you want to know about all those things? If I haven't told you about those, it means that you're not fit to be told about my personal life and you should not be there kwanza kuniuliza kwani kunaendaje, kunaendaje. Wewe jua venye unajua. Kama mtu hajakwambia, by the way, why are you asking? Why are you asking? Piga uliza tu mtu kama ako sawa. Yeah. Kama mtu ako sawa na hajakwambia hizo details zingine, do not bother. Because of why? Who are you? Who are you? Who do you think you are in that particular person's life? Wa kwanza ku question about the relationships, ama kenye ilifanyika wakaachana, ama mbona umeona mtu wake na mtu mwingine. Yeah, kwanza hapo kwa mtu mwingine, especially women. Yani unaona tu hivi, uliona maybe chali ya Marcela, umemwona sasa, unajua tu yule ni chali ya Marcela maybe according to you. And then Marcela is your friend. Umeenda pale umemwona na Diana.
Unaanza kumpigia simu Marcel ukimwambia, "Wesa, nimeona chali yako ako hapa, hebu kuja hivi hivi." Mm? Sometimes hata unapatanga maybe it's a friend ama ni relative ama business partners ama something. Mm? People should not yani wachanga kuuliza watu vitu za upuuzi, eh? Ama mnapatana tu na mtu, umempata na mtu mwingine, uko tu pale unamvuta kando, "Wewe hivyo kuja, kwani kunaendaje? Huyu ni nani tena? Huyu ni nani? Kwani nani, kwani mliachana na Ruth?" Like, what the hell are you doing? Mm? If this particular person has not felt it nice ama necessary kukaa chini ya kuambia whatever that is happening, mbona sasa wewe unajisumbua unataka kuuliza about maisha yake? Is it your life? Another thing I want to talk about is salary ya mtu. Woo. Kwanza kazi, tuanzie kazi. Huko kijijini unapatanga mtu amesoma vizuri, umemaliza college, sasa umeenda unarudi nyumbani, maybe watu wamekuona na watu hawatakangi kuuliza about wale watu, the people that they feel wamefail kwa society. Wanataka kujua watu wenye wameona wakifanya one two. Ukienda huko Nairobi and then you have made it, ama ukienda tu popote where you are living, maybe ulienda ukapata kazi mzuri, you are staying your own life vizuri, and then now maybe you've come back home, umeanza kuja, yani umekuja tu nyumbani, unakuja unaona hata kama uko na gari unawacha tu pale Nairobi, unakuja tu kama kamtu kenye hata akajielewi. Hakuna mtu atakuuliza kenye unafanyanga. Trust me, hakuna mtu atakuuliza. But sasa wewe enda tu, you are doing something good for yourself, umekuja nyumbani, hata kama huku umesoma, hata kama mlikuwa tu sijui mnakaaje, sasa umekuja nyumbani na gari, people don't want to even know kama hiyo gari umehire ukakuja nayo nyumbani, ama kama ni ya rafiki yako, ama kama wewe ni driver wa hiyo gari, maybe hata kama ni ya mdosi wako ama something. As long as watu wamekuona ukipita na gari, people are like, "Kwani anafanyanga kazi wapi? Eh, anafanyanga kazi wapi?" Ama watu wakikuona unaishi vizuri. Do you know we have friends wenye maybe you've known each other for so long, maybe unajua tu ameolewa, and then mnapatananga tao, mnachapa tu story, mnaenda. In your own opinion, maybe you think maybe venye unaona huyu mtu amevaa nguo ama venye anajibeba, you are like, maybe there is nothing good about these people. But sasa ukitoka nje, one day happens, umejipata kwa nyumba yake and then you find, kwa kumbe mtu anaishi vizuri, kumbe mtu akona kitu mzuri, mtu akona meza mzuri, yani mtu nyumba yake is just beautiful. Alafu naanza sasa hapo ndo unaanza kusikia tu anakuuliza, "Kwani bwanako anafanya kazi gani? Au ni mishene tupu?" Why didn't this person feel it necessary kukuuliza ile mara ya kwanza wakati mlipatana until afike kwa nyumba yako sasa ndo anataka kujua? Eh? Why? Sasa ndo anataka kujua unafanya kazi. Mbona unauliza mtu anafanya kazi wapi na kama hajakuambia? Ama unaanza kuuliza mshahara ya mtu fulani. Umefika kwa nyumba yake, you are seeing people doing something good for themselves. Ama nyumbani umeona mtu ameanza kuinvest ama mtu ameanza kufanya something just good for them. Mbona unaanza kuuliza mtu anakula pesa ngapi, anafanya kazi wapi na anakula pesa ngapi? Eti wanawalipanga vizuri? Eti ni kama huko wanawalipanga vizuri. It is not necessary to be going around asking people about such matters because such matters ni vitu zenye in my own opinion naweza sema ni vitu very private that you should not be asking, especially kwenye mtu anafanya kazi. Kama mtu hataki kukuambia kwenye anafanya kazi, achana naye. Another thing is about investments. Where you want to question people about their own investments. Hmm? Umepatana na Omondi anataka kuweka gorofa town, amenunua shamba and then anataka kuweka gorofa. Yeye amekaa tu chini akafikiria, hapa hii land nilinunua, this is what I should do with it. Then sasa ndio hiyo umepita pale siku ingine umepata Omondi ameweka blocks chini anataka kujenga. You are there asking Omondi, "Ah, Omondi, mbona sasa unataka kuweka nyumba hapa? Mbona sasa si ungeweka ng'ombe hapa? Si nini hii? Ah, mbona sasa ulifanya hivi?" As if you're the one funding their projects. Let me tell you, my people, Vitu mingi zenye watu huanga wanashare na watu haziendangi through. So people nowadays, watu are feeling very confident kushinda wakishare vitu zao, kushare, kushinda wanaambia mtu eti sasa nataka kufanya this and this and this, because at the end of it all unapatanga hata hujafanya kitu, hujafanya anything. Umeambia watu wengi, wengine waseme vibaya. Unajua kuna kwanga na ile mate mbaya tu, mtu ateme mate mbaya tu ya kukucurse, and then whatever that you want to plan and do haitakuwa successful. So people just want to keep their investment plans private. So don't be that one person mwenye sasa unataka kukuja, unataka kuuliza mtu, unataka kuanza kuuliza mtu about their personal life, kenye wanataka kufanya ama why they are doing it, as if you are the one that is funding their investments. Do not. And even if you are maybe a part of it, if you are not, yani, you should not be asking. If I term you as a friend, I will honestly come and talk to you about it. Lazima nitakwambia. But sasa kama sijakwambia, then it means you are not supposed to know. You are not supposed to know. So mbona nikuambie? Na wewe kama sijakwambia, mbona uniulize? Si uniache nifanye vitu zangu? Then I have a reason as to why I don't want to include you in my own investments. Another thing I want to talk about is health conditions. Najua there is a reason as to why hata madaktari unasikianga lazima they have to keep the private whatever private information about a client in this particular thing. Sasa yani kwa hospitali sasa ni client ama ni mgonjwa, ni patient, yeah. But wewe unataka kukua kama CID. Umeenda hospitali, umesikia tu Ruth alikuwa mgonjwa, unakuja hospitali, umeniona sasa niko pale nimelemewa. Wewe ndio hiyo unataka kupita kila mahali, you want to find out what is ailing me. It is not right, people. If I am sick and you've come to see me and I have not explained to you what is happening with me, then you should not bother asking me about it. Wewe fanya kazi yako, which is kuniombea nipone. We have various diseases nowadays na conditions zenye watu hawatakangi kushare because zingine ni vitu zenye maybe akiongea self esteem yake inaweza rudi chini, ama zinaweza lead into depression, ama watu wengine wanaweza anza kukuavoid or something. So it is not wise kushinda tu unauliza mtu about their medical conditions. It doesn't make sense to me at all. So people, if you at any point feel like you want to know about somebody's medical condition, get to think twice before. So the last thing I'm going to talk about is death. Sometimes mtu anaweza kufa and then kuna kwanga na mtu akisha kufa, I understand kuna kwanga na kitu inaitwa death certificate, na hii inakwanga inaandikwa cause of death kutoka kwa hospitali kwenye maybe mtu alikufia. But it is not always necessary that kwa funeral program itiandikwe the exact cause of death. But sasa watu wengine hata wakiambiwa hiyo cause wanakujanga tu na maswali, hapana, yule alikuwa amekonda sana. Hey, wanataka kuuliza, na nikuulize yule anko wako ni nini ilimuua? Hey, nikuulize yule neighbor wako ni what happened? Hey, na sister yako nini ilimfanya? Yani sometimes hizi vitu zenye mnaulizanga, you don't know the harm you are causing to this particular person. You honestly don't understand, and you don't want to be a part of whatever that it is. My people, before you get to ask about such sensitive questions, I repeat, get to know your position in that particular person's life. You don't want to make people uncomfortable. You don't want to look stupid. You don't want to look like you are trying to You're trying to do what? You're trying to fetch out information that does not even concern you. Get to think about it. And if somebody has not shared with you about a particular issue na una feel tu ni kama inakuchoma, washwa na yako na kule. Sio kila kitu utataka kujua kwa maisha ya watu, because ask yourself, these people that I want to dig information from, are they doing same with me? If not, and if it's about a friend, if a friend is not giving you the correct information, that means maybe they're not comfortable with you, ama maybe wanafikiria wakiweza kukuambia utawaroga, ama they're not considering you to be a friend to them kama wao, ama they are not maybe their self esteem might go down, wanaona wakishasema whatever that is maybe disturbing them. So get to think about it. Know your place in people's lives na maisha yako itakuwa vizuri. So that is all for today, guys. If you've managed to watch me up to this far end, kindly subscribe to my YouTube channel. Usipite hivyo, usikuwe mchoyo hivyo, and give this video a thumbs up. Do not forget. So until next time, guys, bye.